Refresh.
Now stepping on Refresh moja kwa moja kupitia story ambazo tumekuandalia leo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tupo na Goodluck Gozbert ambaye ni msanii wa Injili Tanzania. Na amepita leo kwenye Refresh, of course, baada ya kuachia album yake mpya iitwayo Kampeni. Album ambayo imekuja na mapokezi tofauti kidogo kuliko vile ambavyo labda tulitegemea, kwa sababu imepokelewa tofauti na waumini wa Kikristo, I could say, kutokana na jina lenyewe ambapo inadaiwa kwamba haliendani na imani ya Kikristo pamoja na type ya mziki ambao ni wa Kiinjili. Lakini pia kuna wimbo track namba 10 katika album hiyo ipo ina mahadhi fulani ya kiamapiano. You know, right now amapiano is really taking over. Sasa Goodluck Gozbert amepita nayo mpaka kwenye upande wa Injili. Now imepelekea waumini wengi wa Kikristo kumpinga na kumwattack. Lakini since leo tupo naye kwenye Refresh.
Kwa nini sijibu vitu kama hivyo? Kwa sababu kiitikio tu cha wimbo kinasema nitafanya kampeni za wema wako wajue Yesu mwema. Sasa natakiwa nijitetee nini tena? Yaani kiitikio kinasema hivyo. Kwa hiyo sioni haja ya kujitetea kwenye swala dogo kama hilo. Na huwa najitetea kwenye maswala mazito, makubwa, madogo madogo kama hayo huwa sishughuliki kujitetea. Yeah.
Watu wache na inspiration zetu. Sisi ni tunawa inspire watu.
Inspiration sio kile ambacho unakifanya wewe. Unaweza kununua au kujenga nyumba mpya ukiamini kwamba watu wakiona watakuwa inspired. Na wasio inspired waseme umeiba. So utawafanya nini? So you don't inspire people. Watu wanakuwa inspired na vile ambavyo wamejiandaa kupokea kutoka kwako, lakini kama mtu hakuwa amejiandaa kupokea chochote kutoka kwako, hakuna kitu unaweza kufanya kitamuinspire. Yeah.
Gospel haina milengo ya kibiashara, kwa maana ya kwamba tuuze album, tujenge nyumba, tununue magari na tuishi vizuri na familia zetu.
Unapouziwa Biblia unajisikiaje?
Jiongeze wewe.
No, unapouziwa Biblia unajisikiaje? Unajisikia ni kama unamsaidia aliye print Biblia ama kuna kitu unahitaji kupata kutoka kwenye hiyo Biblia uliouziwa?
Ndio maana nasema jiongeze. Yaani by the way watu wanatakiwa wajiongeze. Embu waulize wakusikie, wanakuangalia.
No, mfano mimi ninapoenda kununua Biblia nakuwa naihitaji, si ndio? Kwa ninaponunua Biblia nainunua kwa sababu naihitaji, sio kwa sababu kuna mtu anaiuza. Vivyo hivyo hata kwa nyimbo zetu. Kila anayekuja kununua nyimbo anazinunua kwa sababu anazihitaji. Kwa hiyo kama hazihitaji hakuna mtu anamlazimisha kuzinunua. So unapomuita mtu anayeuza Biblia kama mfanyabiashara na still ungeweza kutokununua Biblia, wewe ndio una matatizo. Kwa ni vizuri tuyachukulie katika namna hiyo kwamba hata kama watu wanaishi kupitia kile wanachokifanya ambacho kiko kimungu, bado tunayo maamuzi ya kusema hiki tunakitaka na hiki hatukitaki. Kwa hiyo sio vizuri kununua Biblia alafu seme wanatuuzia Biblia, wanafanya biashara, walifaa watupe bure. No, acha tu kununua. Acha tu kununua. Then see, ona hasara ni ya nani. Ni hivyo tu.
Wakati Diamond katoa iyo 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 iyo, wewe huku piano yako unasemaje?
Ni wimbo namba 10 katika albamu. Na bahati nzuri au mbaya naamini ndugu yangu atakuwa alirekodi kabla, na mimi pia nilirekodi kabla, na kila mtu alirekodi katika studio tofauti. Ni album ambayo nimeiandaa miezi 3 iliyopita, kwa hiyo muda tu uliotoka ni tofauti. So nafikiri nakuwa nimekujibu kwamba sikufanya kwa sababu fulani kafanya. Yeah.
Tunaelewa, lakini umefanya kwa sababu ndo trend music ambayo sasa hivi ipo.
Naweza kusema ndio. Naweza kusema ndio kwamba okay, ndio mapigo ya muziki ambayo watu wanaweza kukaa wakasikiliza sasa hivi. So haijalishi una ujumbe mzuri kiasi gani, kama hawataki kusikiliza aina hiyo ya muziki hawawezi kukusikiliza. So kuna wakati inabidi wakusikilize kwa sababu mapigo hayo ya muziki ndio wanayoyasikiliza sana wakati huo. Yeah.
Mtu akija akisema kwamba umeona tumesema huyu,
Hawawezi kuacha kaka. Hata nikisema tu nilale kwenye jeneza watasema si unaona?
Hata sura yake kwenye jeneza inaonyesha ni kama hakufa kifo cha amani. There is no way.
Hajafa na Mungu. Hajafa akiwa ndani ya Mungu.
Hajafa akiwa na Mungu. Umeona umepita hivyo bro, wakati umeenda kuaga ule mwili ulimuona? Yani anaonekana kabisa ni kama aliteseka sana kwa roho kuacha mwili. My friend, utawezana na watu? Huwezi.
Hebu nijue, muziki wa injili unahitaji ubunifu, unahitaji
Unahitaji all of that creativity, kwa sababu mtu wa kwanza ambaye alikuwa creative ni Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa creative. That's why ukijiona wewe you're very umeumbwa vizuri, like creativity ya Mungu. Unaona ni ukiangalia tu like tofauti kati ya wewe mbuzi na ng'ombe unaweza kuiona. So ni creativity. Kuna utofauti baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Mwingine masikio yake ni kama haya, mwingine masikio madogo kidogo, mwingine yameachia zaidi, mwingine yamefunga. It's God's creativity. Kwa hiyo creativity ni muhimu kwa sababu tuliumbwa kuwa creative. Kwa hiyo creativity ni nzuri kwa sababu pia mwanadamu ameumbwa kufurahia creativity.
Lakini on top of that kuna habari kuhusiana na wewe kutokupewa show za kiinjili uweze kuperform kwa sababu hauimbi injili iliyokamilika, yani ni unaimba inspiration songs. Watu ndo wanavyochukulia hivyo, yani walimwengu. Sasa hii inapelekea wewe kukosa yale matamasha makubwa ya kiinjili kwa sababu inavyoonekana ndugu yetu ni wa inspirational songs ambapo imekaa kibiashara kidogo kwa upande wako.
No, mimi si hakuna madhabahu ambayo mtu anaweza kunilazimisha kuwepo, wala hakuna madhabahu ambayo mimi naweza kumlazimisha mtu kuwepo. Ndio sababu kama nilivyoongea mwanzo nilikwambia madhehebu yanatofautiana. Kwa there is no way out utaalikwa na msabato katika madhabahu yake kwa sababu wewe na yeye mko tofauti. Nikupe mfano, kuna kanisa liko ambalo wao ibada zao wote wadada na wanawake wanafunga vilemba kwenye ibada. So there is no way out unaweza kumleta mtu mvaa mawigi aende hapo akahudumie, kwa sababu haendani na mitazamo ya kwao. So sio changamoto ambayo naweza kukutana nayo mimi. Hata wale ambao pia hawataki mimi nifanye hivyo, pia hata kwetu pia hatuwataki hivyo. Kwa hiyo tuko hivyo, yani ni kama ni unitaki pia sikutaki, au nihitaji pia sikuhitaji. Iko hivyo ni normally, yeah.
kunao matabaka hayo yapo.
Yapo na tumeyazoea, na sio kwamba eti mimi ndio mwanzilishi wa matabaka, hapana. Ni matabaka ambayo yapo. Kuna walokole, kuna Wakristo, kuna Waroma, yani yapo matabaka. Na hata siku moja hayaingiliani. Na sasa mimi huduma yangu ni kubwa kuliko hivyo vyote. Ndio sababu siendi kuhudumia watu, yani sigusi maisha ya watu kwa sababu wameniita kwenye makanisa yao. Nagusa makanisa ya watu as long as wana uwezo wa kusikia audio au wakaona video zangu kokote waliko na wahudumia. So huduma yangu ni kubwa kuliko jengo moja la kanisa ambalo wanaweza kuniita, na ndio sababu unaona tuna uwezo wa kuwafikia watu wengi nje paka ya nchi yetu. So yeah.
Alafu hii inakutafuna wewe na Joeli, mnaonekana mko kwenye hiyo milengo ya namna ambavyo mmekuja kwenye injili kama kwenye tasnia, yani kwenye injili yenyewe mmekuja kwenye kama tasnia, yani kwamba tasnia ambayo mnaweza mkatengeneza vigongo na mkaishi.
Milengo ya mimi sijawahi kutazama mtu mwingine yote amekujaje kwenye kile ambacho Mungu amemuita. Huwa najiangalia mimi nimeitiwa nini, na siku zote sijawahi sema hata siku moja kwamba mtu fulani mbona kama hayuko sahihi, mbona kama hivi, kwa sababu sijui kile Mungu ameweka ndani yao, na nina kawaida ya kuheshimu huduma za watu wengine pia. Kwa hiyo kama ambavyo naheshimu huduma za watu wengine pia ndivyo ninavyoheshimu pia mitazamo yao. Kwa hiyo chochote kile ambacho mtu anasema yuko sahihi kwa nafasi yake, na usianze kubishana kwa sababu unapoteza muda kubishana.
Mziki ambao tunaofanya wa injili ambao wao wanaona biashara.
Muziki wa Injili. Okay, nikikalculate ni neema za Mungu ambazo ni nje ya muziki. Yeah.
Sijakuelewa.
Yaani nikifanya mahesabu yangu na calculation, Kila usafiri ambao nimekuwa nao au kila gari mpya ninayonunua ni nje ya muziki wangu, lakini yote ni neema ya Mungu. Kwa Mungu amekuwa ananibariki katika maeneo mengine tofauti kabisa na muziki. Yeah.
Na ni bora tuiweke hivyo, maana tungeiweka kwamba bwana unajua mimi nimedondosha album
No, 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 sio bora. Usiseme bora. Ingekuwa imelipa kutoka kwenye muziki, kwamba muziki wangu umenilipa hata hatua imefika hatua nimejenga nyumba, nimenunua gari mpya, nimefanya vitu vingine, ningekwambia. Lakini hapana, sio muziki. Lakini huduma yangu ambayo ni nje na muziki imeweza kuniwezesha kufanya hivyo vyote.
Lakini pia Goodluck amewajibu wale wote wanaomuita agent wa shetani kutokana na aina ya muziki ambao anafanya. As I said hapo earlier, nyimbo zake hazichukuliwi kama vile anaimba injili, bali wanachukua kama vile ni inspirational songs. Lakini pia ukaribu wake na wasanii wa Bongo Flava ambao wanatafsiriwa wanaimba muziki wa kidunia. Ana ukaribu sana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Kuna baadhi ambao pia alishawaandikia muziki wa Bongo Flava, we all know that. So ana kipi ambacho anaweza kuzungumza kuhusiana na hili swala?
Ukinirelate mimi na chochote kile kinachomuhusu shetani, sijui natakiwa nikusaidieje. Sina namna ya kukusaidia because ndio ulivyochagua kuniona. So mimi nikichagua kukuona wewe sasa hivi uko na mapembe, there is no way out atakuja mtu aniambie hauna mapembe because mimi ndo nayaona. So iko hivyo. Yeah.
Sasa tunatakiwa tu approve.
Huwezi kuprove. Niliwahi kuimba wimbo nikakwambia hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kwenye album niko na wimbo unaitwa Wakalale. Unasema wacha wakalale, wakishasema wakalale, wacha wakalale alafu Mungu atawale. Yeah, you huwezi kushindana na mtu katika chochote kile ambacho amekikusudia yeye kusema. Si mara ya kwanza mimi nilifanya hivyo. Kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa, mke wa Potifa aliamua kusema Yusufu amembaka kwa sababu Yusufu alikataa kulala naye. Na yule aliyekuwa ni mfalme katika nyumba ya Potifa, yule Potifa mwenyewe akaamuru Yusufu achukuliwe na awekwe ndani. Kwa wale wafungwa wote walikuwa wakimwangalia Yusufu wanamuona ni mbakaji. Wanamwambia kabisa, bro vipi, utakuwa ulifaidi sana. Lakini alisingiziwa kesi na yuko hapo. So hivi vitu vya kusingiziwa vinakuwaga na nguvu kwa sababu watu wanapenda kusikia habari mbaya kukuhusu. Hakuna mtu anataka kusikia habari nzuri kukuhusu, asikie umefanikiwa, umepata mtoto na ulikuwa huwezi kupata mtoto, si habari nzuri. That's why hata ukifungua simu yako ukiingia mtandaoni, hakuna habari nzuri zinazofurahisha watu. Watu wanatamani kusikia umepigwa engo ipi, yani unasafa na nini, ulisema umepata kazi, umefukuzwa kazi. Ndio watu wanataka kusikia hizo. Kwa nini? Kwa sababu wao pia wana go through depression, wanapitia maisha magumu. So akisikia angalau kuna mwenzangu naye pia tuko tunateseka wote, anasikia kidogo amepata nafuu. So ni nature yetu wanadamu, lakini yote katika yote naweza tu kukwambia Mungu ni mwema na sipati wasiwasi pale ambapo mtu ananisema katika ubaya wowote ambao unampa yeye amani. God bless you. Endelea tu, tavuna kile ambacho umekipanda. Yeah.
Tutaenda kulala pia.
Kulala hata wewe utalala by the way. Nani wewe ni mtu unapenda story ya udaku, ukisikia unafurahi.
Refresh.